Sifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo tarehe 25 Julai tunasherekea kumbukumbu ya Mtakatifu Yakobo Mkuu Mtume. Yakobo Mkuu Mtume alizaliwa Betsaida, Israeli, mwana wa Zebedayo, akaitwa mkubwa kwa kumtofautisha na Mtakatifu Yakobo Mdogo. Alikuwa mmoja wa mitume watatu wapenzi wa Yesu waliojaliwa kumwona Yesu alipogeuka mbele yao mlima Tabor na alipokuwa karibu kufa kwa uchungu bustanini Getsemani. Bwana Yesu aliwapanga Yakobo na Yohani nduguye jina la Boanerges, maana yake wana wa ngurumo, kwa sababu kitabia walikuwa motomoto. Ndiye Yakobo huyu aliyekufa mfiadini wa kwanza kati ya mitume wote. Tunasoma katika Matendo 12 aya ya kwanza hadi ya pili ya kwamba Mfalme Herode alianza kuwatesa baadhi ya Wakristo. Alimuua kwa upanga Yakobo ndugu yake Yohane. Aliona kuwa kitendo hiki kiliwapendeza Wayahudi. Klementi wa Alexandria aliandika hadithi ya siku zile kwamba mashtaki wa Yakobo alijuta alipoona uhodari wa mitume katika mateso, na kwa ghafla akasema kwamba yeye naye ni Mkristo. Basi pale pale akahukumiwa kukatwa kichwa. Baadaye wote wawili walipopelekwa nje, alimshika Yakobo akamwomba msamaha. Mtume akamwambia baada ya dakika moja, amani iwe nawe. Ndipo wakauawa wote wawili kwa kukatwa vichwa. Mtakatifu Yakobo anaheshimiwa hasa huko Compostela, Hispania, ambako kanisa zuri sana limejengwa kwa heshima yake. Ndugu zangu, hawa mitume walifanya utume kweli. Walikuwa watumwa Bwana wetu Yesu Kristo aliwatuma kwenda kuinjilisha, na kwa sababu ya kutangaza neno la Mungu walipata mateso makali, lakini hawakukata tamaa. Na sisi pia kama watumishi wa Mungu, kama Wakristo wabatizwa, tufanye utume bila kukata tamaa hata katika mateso makali. Tumsifu Yesu Kristo.